Ni viongozi wakuu wa muungano wa makanisa Kiambu wakieleza kauli yao kuhusiana na kura za maoni zinazotolewa na kuonyesha baadhi ya wabunge jinsi wametekeleza wajibu wao.
You can't just get somebody who is running an office from whichever direction and can be bought or compromised over the night, and you put us in all the medias. Ask us who are in the ground.
They should be cancelled and put aside. They are going to incite the society and we end up fighting against one another.
Kulingana nao, utendakazi wa viongozi waliochaguliwa na wananchi wafaa kutolewa na wananchi wenyewe, kwani ndio wana habari kamili ya jinsi wamedhulumiwa.
Infotrak hawakufanya ile kitu inafaa, kwa sababu sisi kama wamama tumebenefit na tumeona uzuri.
In actual fact, it is the church who can easily tell who is performing and not performing, because we are directly with the community every Sunday.
Survey that were recently released did not check thoroughly to the details of performance of Gathoni Wamuchomba.
Aidha, wamesisitiza kuwa ripoti nyingi ambazo hutolewa na kampuni hizo si huru, huku wakisema nyingi huchochewa kisiasa kwa lengo la kuwahujumu baadhi ya viongozi.
Ni kama kuna siasa katikati tu, lakini tunajua ya kwamba kwa sababu ni mama ambaye ako na nguvu ataendelea na atashinda.
Hii ripoti ya Infotrak hatujafurahi nayo. Hii ni ripoti ambayo tunaona kuna mtu ako nyuma yake ya kisiasa.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya ripoti kutolewa na kampuni moja ya kura ya maoni kuonyesha mwakilishi wanawake kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba ameshikilia mkia. Sasa baadhi ya wanakiambu na hususan vijana wakipuuzilia mbali madai hayo.
Kuna ndugu yangu mdogo ambaye alikuwa ameathirika na madawa, alikuwa anatumia bangi na akapelekwa rehabilitation center na akaweza kupona na akapewa course. Kwa sasa amejisimamisha. Gathoni Wamuchomba amesupport vijana.
Sio mara ya kwanza hapa nchini ripoti kama hizi kuibua tumbo joto, hasa kwa wanasiasa pindi msimu wa siasa unapowadia, huku kila upande ukionekana kuvuta kwake na viongozi kulaumiana. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.